Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV. Leo tarehe 29 mwezi wa 7, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Martha, Maria na Lazaro, ndugu wa familia moja. Waliishi katika karne ya kwanza huko Bethania. Mtakatifu Martha ndiye aliyemkaribisha Yesu na kumhudumia kwa upendo mkubwa sana nyumbani kwake. Habari juu ya maisha ya watakatifu hawa zinafahamika ingawaje kwa uchache katika maandiko matakatifu. Tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 44, lakini pia Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi 42. Mwinjili Yohane anaweka wazi jinsi ambavyo Yesu aliwapenda ndugu wa familia hii. Nasoma katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 5. Mtakatifu Martha anasifika na anafahamika kwa sifa yake ya ukarimu, uchapakazi, lakini pia sifa ya kujali hasa pale mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo. Masimulizi ya wainjili Luka na Yohane yanaonesha ni kwa jinsi gani huduma, ukarimu na kujitolea kwa Martha ni sifa zinazoaksi utume na ujumbe wa Kristo. Martha anapozungumza na Yesu juu ya kifo cha Lazaro, anaonesha ni kwa jinsi gani alivyo na imani juu ya ufufuo. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 21. Lakini kwa zaidi sana inadhihirisha ni mwanamke aliyekuwa na imani thabiti, lakini pia aliyetumainia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 21 hadi 22. Katika maisha ya Maria, yeye alipata bahati ya kuketi miguuni pa Yesu na kusikiliza mafundisho yake. Na hata Yesu anamsifia kwa kusema kwamba Maria amechagua fungu lililo jema. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 42. Kwa habari ya Lazaro, yeye aliyekuwa rafiki wa karibu wa Yesu, kufufuliwa kwake kunaleta furaha na tumaini jipya katika familia hii ya Bethania. Kwa maisha ya Mtakatifu Martha tunajifunza na kukumbushwa kwamba ukarimu ni njia ya kuitikia upendo wa Mwenyezi Mungu. Utume wetu wa Kikristo haupo katika mambo makubwa, bali katika kila tendo la upendo, neno la faraja inaweza kuwa ni njia ya utume wetu wa Kikristo. Kwa imani yake iliyothabiti wakati wa kifo cha Lazaro ndugu yake, Mtakatifu Martha anatukumbusha kuendelea kubaki imara na thabiti katika imani, hasa katika nyakati ngumu. Kwa maisha ya Maria tunajifunza juu ya uhuru kwenye mambo ya kimwili. Usikivu wake kwa Yesu unampa faida ya kupata mafundisho yaliyo makubwa kutoka kwa Yesu mwenyewe. Kumbe nasi katika ulimwengu huu ambao umejaa makelele mengi, tunaalikwa kuwa na moyo wa utulivu, kuwa na moyo wa tafakari katika kusoma na kujifunza yale mambo yatakayotusaidia katika maisha yetu. Kwa maisha ya watakatifu hawa tunajifunza pia kutegemeana. Tuweze kujiuliza, je, angekuwepo Maria peke yake, nani angemhudumia Yesu? Lakini pia angekuwepo Martha peke yake, nani angeweza kumsikiliza Yesu na kuonesha umuhimu wa ugeni wake katika familia hii? Kumbe tuendelee kujifunza na kutafakari juu ya kutegemeana sisi katika maisha yetu kama Wakristo, ili kwa matendo yetu ya utumishi tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kumbuka, chochote unachotenda yeyote anaweza akatenda, lakini unapotenda kwa upendo na ukarimu, sio kila yeyote anaweza akatenda. Hivyo usitende tu, bali tenda kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo.